Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu llaha kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika sehemu hii pamoja nanyi, akatukusanya katika namna hii hii siku ya Kiyama, kesho peponi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma zala hadithuna ya'khudhu tariqahu ila Abi Bakrin as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Bado masimulizi yetu yamechukua nafasi yake kusimulia kisa cha Abu Bakrin as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tulimwona Abu Bakr as-Siddiq huko nyuma katika watu ambao walikuwa awail alladhina aslamu baina yaday al-Mustafa, ambao walislimu baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr akiwa ndio ala raasihim, ndio wa kwanza katika wote ambao walislimu mbele ya Mtume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi sikumuita mtu katika Uislamu, ma da'autu ahadan ila alislam, sikumuita mtu yoyote katika Uislamu. Lakini ilikuwa anaonesha uzito wa kukubali Uislamu huu, illa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, isipokuwa Abu Bakr as-Siddiq hakuonesha ile rabwa, hakuonesha ule uzito labda kupokea Uislamu. Ameingia katika Uislamu biduni da'yatin nabii sallallahu alayhi wasallam, bila hata ya mtume kumlingania. Abu Bakr ameingia katika Uislamu. Huyu ndo as-Siddiqu alladhi saddaqa bihi kulla ma unzila ilayhi, ndio Sayyiduna Abu Bakr ambaye aliyemkubali mtume na kumsadikisha kwa kila kile alichoambiwa. Ilikuwa anachoambiwa kuhusu mtume anasema, in kana qalahu faqad sadaq, ikiwa ameyasema hayo mtume amesema kweli. Anachoambiwa in kana qalahu faqad sadaq, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi faulaika humul muttaqun, yule ambaye umekuja ukweli ye akausadikisha ukweli. Hawa ni wacha Mungu wa kweli, sio maskhara kwamba we kila ambacho kinakuja kwa sahiba wako tusadiku. Na hii inaonyesha ni ishara dhahir kwamba alikuwa si wa kawaida. Na ndio maana Mtume anasema, wallahi ma talaat ash-shamsu wa ma gharabat ala ahadin ba'da an-nabiyina afdala min Abi Bakrin as-Siddiq, jua halitachomoza tena wala halitozama kwa yeyote kutoka aliye bora katika viumbe wa ardhini baada ya mitume kama Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Halitozama jua wala halitochomoza baada ya mitume mtu bora kutokeza kwenye dunia hii kama Abu Bakr as-Siddiq. Ndio Mtume anasema pia kumhusu sahiba wake, law wuzina imanu al-umma biimani Abi Bakr as-Siddiq la rajaha imanu Abi Bakr, kama zitapimwa imani za umma mzima, ummati Muhammad, imani zao zipimwe katika mizani, halafu iwekwe imani ya Abu Bakr as-Siddiq katika mizani mingine, basi la rajaha imanu Abi Bakr as-Siddiq, imani ya Abu Bakr itakuwa ni nzito zaidi kuliko imani za watu wengine wote. Amekuwa bora wa kiasi gani? Amekuwa na namna ya kiasi gani inda Nabi Muhammad wa inda ummati Rasulillah. Siku moja malaika alikwenda mbele ya Allah faqala lahu ya Rabb, malaika akamwambia Mola wake, e Mola wangu, i'tini 100,000 janahin, naomba unipe mimi mabawa 100,000. Wa fi kulli junhin au wa fi kulli janahin, na kila bawa moja, Fa'atu au fa'ati kulla malakin au mi'atu alfi malakin quwwatuhum,